Kuwa na mzee hayati Jomo Kenyatta,
Yes, tumsikize Sonko anasema nini.
kuwa na mzee hayati Jomo Kenyatta alikufa, mzee Moi akafa, Mwai Kibaki akafa, retired president wetu atakufa, current president Ruto atakufa, current president Ruto atakufa, Riggy G utakufa, mimi nitakufa, Waititu utakufa, Kabogo utakufa, kila mtu hapa atakufa. Hiyo ndio sermon ambayo pastor alisema sote sisi ni wapita njia kwa hii dunia, tutamfuata dada yetu.
So ladies and gentlemen, it seems to be a laughing matter, yani inaonekana kama imeongelelewa kwa sababu ya mchekesho fulani ama inakaa kama kichekesho fulani, lakini kiukweli kabisa hali halisi hivyo ndio iko. Yani that's the naked truth, yani huo ndo ukweli halisi kabisa. Na hata mimi pia nitasema kwamba mimi ipo siku na mimi pia nitaenda, na wewe ambaye unatazama hii video, ipo siku yako pia wewe ambayo itaenda, na wewe ipo yani ipo sababu ambayo itakufanya wewe uende, na mimi pia ipo sababu ambayo itanifanya mimi niende. Mwisho wa siku sote njia ni ile ile moja, hatujui kama tutafariki kwa njia moja ama kwa njia tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku mwisho wetu itakuwa ni kabrini sote, yani kwa ufupi. Na hivyo basi this is just like a reminder ambayo huyu jamaa ametuambia, na hakuwa na uoga kuisema mbele ya watu kibao ama mbele ya watu ambao ni mashuhuri, na hakuwa na uoga ya kutaja watu mashuhuri ambao tayari wengine wametangulia na wengine bado wako hai, lakini at any given time wanaweza wakatangulia at any given time, na tunaweza tukatangulia sote, tuniseme kwa pamoja at any given time. Na shida kubwa ambayo ipo it's je, utatangulia kiaina gani? Unajua some people they just say like tutakufa sote mwisho wa siku, ama mtu anasema kwamba acha nifanye hichi kwa sababu mwisho wa siku sote tutakufa, so let me do it. Mtu atakufanya dhambi lolote ama mtu atakufanya kitu chochote ambacho ni kibaya ambacho kinaudhi mwenzake, hajali, yani hana ile imani ya kwamba kusema kwamba lakini ningemfanyia hivi mwenzangu, why should I do this to my fellow person? Hajali. Unapata mtu anasema acha mimi nifanye tu, mwisho wa siku sote tutakufa, so what is it? Mwisho wa siku acha let me speak it out leo, ni kwamba niseme kwamba yes, it's true ya kwamba sote tutakufa, lakini inatazamia ama inategemea utakufa ama tutakufa kwa njia gani, ama tutakufa tukiwa kwenye hali gani sisi. Je, tutakufa kwenye njia ambayo itakuwa imempendeza Mwenyezi Mungu, ama tutakufa kwa njia ambayo familia zetu nyuma watajutia kwa kile kifo ambacho tumepitia? If you can remember that just the other day I spoke about another person ambaye alikuwa ni mwizi mtaani na akachomwa akaweza kufariki. Je, mimi na wewe tunatazamia tukufe kifo kama kile ambacho tutafanya jambo ambalo lile jambo litakera wanajamii na waje watuchome, watushike kamba, watutie mafuta, watuunguze, watuchome na tusherekee, ama watu wengine washerekee waseme mwisho wa siku alikufa na sisi pia tutakufa. Kwa hivyo is it like that? Sidhani kama ni sahihi. Na je, wataka kuniambia wewe utakaa na zile dhambi ambazo uko na? Mimi niko na dhambi na wewe uko na dhambi na mtu yote yule mwenye uko na dhambi. Ndio maana kila uchao kila mtu anamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumsamea dhambi zake alizozifanya kisiri na alizozifanya hadharani. Kwa sababu gani, my friend? Unajua, kwa sababu hatujui siku gani ambayo itakuwa siku yetu ya mwisho, na hatujui siku gani ambayo itakuwa siku yetu ambayo sisi tutaaga hii dunia ili tuende zetu kwa Mwenyezi Mungu tumrudie tena. Hatujui. We just remember the other day wa Saidi ya Malindi ambapo kuna yule jamaa kwa Pastor Mackenzie ambaye aliketisha watu almost 150 Kenyans, more than 150 Kenyans, na sio Kenyans peke yake, hata watu wengine, some of them are Europe from Australia, ambao aliwaketisha mahali pamoja na akawaaminisha, akawa brainwash na kuambia kwamba kaeni hapa musikule wala musikunywe mpaka pale ambapo umauti wenu utawapata ili muonane na Yesu Kristo, ndio hapo mtakuwa mmepata uzima wa milele. Kiukweli ulikuwa ni uongo wa hali ya juu, na watu walikuwa brainwashed na wakaamini na wakakaa pale, hawakula hawakunywa mpaka wakapatana na umauti wao. Like seriously guys. So it's just a reminder to everyone, na it's a big reminder as well kwa William Samoei Ruto.
Aambiwe ama aelezewe tu reality ya kwamba kile kitu ambacho yakifanya na yale machozi ambayo wananchi binadamu wa kutoka 254 ambao wanayamwaga mpaka leo just because of one word ama just because of him, na kumkashifu na kumwambia kwamba rais unatudhulumu, na rais kutudhulumu ni kuongeza ushuru. Yes, tunajua dunia nzima maisha ni magumu, tunajua ulimwengu mzima maisha ni magumu at the moment as we are talking, lakini endapo wewe tayari umejua kwamba hawa watu maisha yao sahihi tunavyoongea ni maisha magumu sana, kwa nini wewe unaendelea kuongezea ushuru? Kwani why you still going on? Unawafinyilia ukiwafinyilia tu. Leo tunajua kabisa Kenya ni kugumu, tunajua bichi la Kenya ni libaya sahii. Ask those people ambao walisafiri kwenda Kenya sahii. There are some people ambao used to work in Arab countries, Europe countries, ambao waliamua kuacha kazi zao na kuamua kurudi zao Kenya baada ya kwamba William Samoei Ruto amechukua hatma ya uongozi. Sasa wanajutia kwa nini waliacha nchi zao ama kwa nini waliacha kufanya kazi kule walikokuwa na kwenda zao just because ati William Samoei Ruto amekuwa rais. Sasa hiki nimewaramba. Sasa hiki kimewaramba vi deadly sana. Those people who used to vote, ama wale watu ambao walikuwa wanakuja wakituambia kwamba tumpigieni kura William Samoei Ruto kwa sababu ndio mtu ataleta mageuzi ndani ya Kenya, au ndio watu wa kwanza ambao sasa wako na kilio kikubwa hata kuliko wale ambao hawakuwa wakimsupport huyo jamaa. Na it's all because of this guy hajali maisha ya mwananchi mwingine, anajali maisha yake, Charlene Ruto, Rachel Ruto, anajali maisha ya watu wa kwake peke yake, na wale watu ambao yajuazi kabisa huyu namjali kwa sababu ako na support fulani kwangu. Just the other day I was telling people like sahi William Samoei Ruto amemchukua Kindiki ambaye yamuita vice president wake, yani mwanachini wake, baada ya kwamba ashamtoa Gachagua kwenye uongozi. Yes, of course tunajua kabisa kwamba Gachagua kuna vitu ambavyo alikuwa yavifanya ambavyo watu wengi walikuwa hatukubaliani navyo, lakini vile vidogo ambavyo tulikuwa tukubaliana navyo ni muhimu zaidi kwa mwananchi kabisa wa chini, especially ukiona Gachagua alikuwa anaongelea ule ukweli halisi ambao unaendelea kwenye nchi. Hata ilifika wakati akawa yamwambia Rais William Samoei Ruto kwamba stop overtaxing these citizens. Stop forcing them that you want to do a certain project and they don't want. Stop forcing them. And usiwalazimishe wananchi wa Kenya ya kwamba walipe ushuru ambao hao kwa sasa maisha yamewakandamiza, hawawezi lipa ule ushuru. Usiwalazimishe wananchi wa Kenya ya kwamba una lazima uwanyonye pesa zao ili wajenge nyumba wakati wenyewe hawataki, achana nao. Usiwalazimisha kwamba una lazima uwajenge airport through Adani, hawataki wenyewe, waache. Na so, those facts ndo zilimfanya mpaka huyu jamaa William Samoei Ruto akaona kambe kama huyu jamaa anaenda against mimi vile ambavyo nataka. Kwa hivyo acha nilipe wabunge na nilipe maseneta ili waweze kumbandua kwenye uongozi, nilete kibaraka wangu ambaye alinitetea kwa sababu get to know there was a time back then 2007 ambapo kulikuwa na maafa makubwa sana ndani ya Kenya 254 baada ya ile story ya ODM ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa ameshinda kile kiti cha urais, lakini Mwai Kibaki akaapishwa kwa rais na under circumstances ambazo zilikuwa hazieleweki. Of course watu wengi walichangamka na kuingia barabarani na kufanya vitu ambavyo mpaka saa hii wengine hawajarecover kiukweli. Maduka yalivunjwa, baadhi ya watu waliuliwa, na ilikuwa ni vita vya ukabila na ni vita vya eneo. Yani wewe kama hukutoka Mombasa, kama ni mtu wa huko juu, ukipatikana uko Mombasa, chuma chako kiko motoni. Kama wewe haukutoka side ya na Ruto na wewe umeonekana umetoka chuma chako kiko motoni. That is how it was. Na basi William Samoei Ruto akakashifiwa wakati huo, akaambiwa yeye pia alihusika kwa mmoja wapo ya watu ambao walifanya watu wakauliwa sana. Akachukuliwa akapelekwa The Hague KICC, na alipopelekwa The Hague ili ahukumiwe kwa kunyongwa, William Samoei Ruto was supposed to nyongwa, alikuwa anastahili anyongwe kwa kile kisa ambacho alikuwa anaambiwa yeye alikuwa mmoja wapo ya watu ambao walishurutisha watu waue watu wengi sana at that time. Na hivyo basi mtu ambaye alimtetea ama lawyer wake ambaye alienda kule KICC na kumtetea kule Hague ili William Samoei Ruto asinyongwe ni nani? Kindiki, Professor Kindiki alikuwa mmojawapo ya majudges ama not majudges, sorry, alikuwa mmojawapo ya malawyers ambao walienda na yeye ili kumtetea asifanye vile vitu ambavyo alikuwa anataka kufanya, na hivyo basi ikawa kama heri ya William Samoei Ruto mpaka sasa hivi tuko naye kwenye uongozi, lakini laiti isingekuwa hawa ma lawyers kumtetea, William Samoei Ruto sasa tusingekuwa naye duniani. So it is what it is, guys. This is just a reminder, na nimeleta pia ikuwe reminder kati yangu mimi na wewe pia tuweze kuishi kwa njia ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu, na endapo tutakosea ama endapo tutapata wakati wa kuomba toba, yani kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, basi tufanyeni hivyo haraka, pasi kusema nasubiria mpaka siku fulani ama mwaka fulani ama nasubiria mpaka nifike age fulani ndio niombe msamaha, kwa sababu kama tunavyojua sahii ya kitambo tulikuwa tunasema kwamba mtoto anamzika baba, sahii baba ndo anamzika mtoto. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.